Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikia watu wengi wameongea vibaya sana juu ya huu mzee wetu, ako wapi mzee, amekufa mzee, ameenda mzee nini. Oburu Odinga akufe, akuwa mgonjwa, akuwe ako hai, akuwe ako vipi, kwa Ruto hatutoki, hatutoki kabisa. Kwa Ruto hatutoki. Tunaenda wapi? Hiyo ndio swali sisi tunaulizanga mara nyingi, tunaenda wapi? Tukienda kwa position pale tutapata nini? Kwa sababu sasa hii bado hatuwezi kuwa president pale, kwa sababu candidate yenyu ya president pale ni Kalonzo na hakuna kitu kingine, ni Kalonzo, na huwezi tupea hata running mate. Already umeshajipanga ni Matiang'i au ni Sifuna, lakini kwa Ruto hatutoki. Uhuru nini, mzee wetu akufe, akuwe ako hai, akuwe ako India, akuwe ako Ethiopia, akuwe ako Sudan, akuwe wapo wapi, hatutoki. Na mzee ako hai, alhamdulillah, anacheza golf alhamdulillah, ako Kisumu pacho alhamdulillah. Ongeni ile unataka, posteni hizo tuna post, lakini kwa Ruto hatutoki. Hiyo ofala pelekee Waluya, ndio bado hajajua utamu hii ya serikali. Hiyo ofala wapelekee Wakamba, ndio bado hajajua utamu ya serikali. Hiyo ofala pelekee Wakisii, ndio hajajua utamu kukua kwa serikali na ubaya kukua nje. Hapo kwa Ruto hata ulege negative ulete positive, hatutoki. Kwa sababu gani? Nyinyi kitu uko nayo ni kitu ambayo tusaidie, yaani tutoe ni Ruto must go, Ruto aende, alafu ni kitu gani tumefanya? Ni kitu gani tumefanya? Ni shida yenu ni nini? Ruto aende. Hata akisema na mende tunapea mende, alafu itatusaidia ajibu? Tuongeeni ukweli, tuongee kama wale wameenda shule. Hana ufukuze bibi kwa sababu hivyo tu, ufukuze Ruto kwa sababu hivyo tu, kwa sababu sasa Ruto alikosana na Gachagua, so sisi msaidie pia Gachagua kupiga Ruto. Sisi hapa tuko mambo kitu Ruto alikosana na Gachagua, sisi hatujui, na siwezi saidia Gachagua vita ambayo hatujui, kwa sababu Gachagua sasa ni malaika juu ya kusema Ruto must go. Gachagua sasa ni malaika kusema one term. Gachagua sasa ni malaika kutukana Ruto. Gachagua sasa ni malaika kuongea negative about Ruto. Sisi kwa Ruto hatutoki. Sisi kama watu wa ODM ambao ni Wajaluo. Sasa hivi unajua kuna ODM wa Luhya ambao wanajua pale unaenda. Kuna ODM wa Kisii wanajua pale unaenda. Sisi sasa kama ODM Wajaluo hatutoki kwa Ruto. Na kingpin wetu ni Oburu Odinga. Kiongozi wetu ni Oburu Odinga. Party leader wetu ni Oburu Odinga. Hii kelele yenu kupiga kelele hapa na kubeba ODM kupeleka kwa Gachagua, hiyo hatuwezi fuata. Hiyo kelele yote ya kubeba ODM kupeleka kwa Gachagua, kusema sijui tunataka hii, sijui hatutaki wazee, sijui nini nini, hiyo ambayo hatuwezi fuata, hatuwezi fuata. Upende usipende, sisi mtu tunajua kwa sasa na mtu ambayo tunasikiza kwa sasa ni Dr. Oburu Odinga. Na Oburu Odinga pia angekuwa the 6th. Kwa na nyinyi mnataka mtu ambaye iko clean kwa hii government, ni Dr. Oburu Odinga ndiye anaweza kuwa clean. Kwa sababu gani? Kalonzo amekaa 45 years, amefanya nini? Aya, tuende Matiang'i, tunajua mistake alifanya. Haya, turudi kwa hii Sifuna yenyu unapiga nao kelele. Sifuna ni senator sahihi. Anafanya nini unaweza count? Kuongea hiyo si kazi. Kuongea si kazi. Haya, Dr. Oburu Odinga ni safi. Dr. Oburu Odinga hajawahi iba. Dr. Oburu Odinga hajawahi nini? Hakuna skando zote kwa Dr. Oburu Odinga alipatikana. So kama unataka mtu iko safi kukuwa president of Kenya ni Dr. Oburu Odinga. Hata ni mzee ako na age ya kutosha kama Donald Trump. Ako na 80 what? 85 or 84 years anaweza ongoza. Hata weka ako na 90 years anaweza ongoza. Kwa sababu kitu anaona kama amelala, Sifuna hawezi ona kama amepanda ghorofa. Kitu Oburu Odinga anaona kama kwa under bridge, Sifuna hawezi ona kama ako ICC amesimama. So kiongozi wetu sahii ni Dr. Oburu Odinga. Okwe ako hai, Okwe amekufa, Okwe ni mgonjwa, Okwe ako wapi? Huyo ndio kiongozi wetu na tutoke hapo kwa kiongozi wetu. So wale watu napiga kelele yote, wale watu napiga nduru, wale watu napiga mayoi, wale watu napiga nini, pigeni mayoi, pigeni kelele, pigeni nduru, vaa nguo, toa nguo, vaa viatu.